Kwa jumla wako wanachuo 24 wa G3 wa chuo kikuu cha ufundi wa kiganga ISTM Kalemie Moba walio siku ya Jumamosi Septemba 16 mwaka 2023 kutetea hadharani kazi ya mwisho wa elimu ya chuo kikuu. Wanachuo hao wote wamefanya sayansi ya kiganga ambamo kati mwao wanapatikana wanawake 14.
Là où il n'y a même pas une ambulance. Et pour faire le transfert de ces malades,
Kule ambako hakuna gari la usafirishaji wagonjwa kwa ajili ya usafirisha wagonjwa nitafanya nini? Kwa kuwa vituo vya afya vinakosa vyombo vya usafirishaji wagonjwa, nitawasiliana na familia ya wagonjwa kutafuta hata chombo cha usafirishaji kitakachoweza kutufikisha kwenye hospitali kuu.
un moyen de transport qui pourra nous faire arriver à un centre chirurgical.
Katika hotuba ya uzinduzi wa mudaalo, katibu mkuu wa chuo hicho hakukosa kukubali kujituma kwa wanachuo na watu wa mshikamano kwa ajili ya kurahisisha kazi mojawapo, hivyo mwishowe kuinua kitengo hicho cha university. Ramadhani Selemani Ramsey ameelezea kwenye vyombo vya habari.
Les étudiants ont le devoir de présenter et défendre publiquement
Wanachuo wana shurti ya kutetea hadharani kazi ya sayansi kwa ajili ya kumaanisha mwisho wa elimu yao ya chuo kikuu ya sayansi ya kiganga. Na kama ISTM Kalemie Moba inaendelea, hiyo ni kwa kujituma na kwa kuwa na mwelekeo. Hata hivyo, tunaitisha kwa wote wana diploma wapya na wa zamani waliomaliza elimu ya kisekondari na wale wa AD kwa kuweza kuchagua ISTM Kalemie Moba, kwani heshima, hali, mafunzo ni bora kwenye ISTM Kalemie Moba.
car la discipline, la qualité, la formation sont des impératifs à l'ISTM Kalemie Moba.
Bila kukawia, kamati la mitihani limepita kwa mchujo kwa ajili ya kufahamisha matokeo. Kiongozi wa kamati hilo la mitihani kabla ya kutangaza matokeo amefahamisha kwamba wote wanachuo wamefaulu, ila bila mafanikio makubwa.
Ont réussi avec la mention distinction.
Waliopata alama ya kawaida ni wanachuo watano, ni wafuatao: Kiabu Kafindo Natali asilimia 75, Kantanga wa Katanga asilimia 75, Mwando wa Mwando asilimia 75, Kitumaini Bishikwabo asilimia 75 na Kisimba Ramadhani asilimia 75. Mudaalo wa kupewa vyeti na kuvikwa madaraka unapangwa Oktoba 12 mjini Kalemie, amebaini katibu mkuu wa chuo hicho. Nikiripoti kwa niaba ya Kanali Afrika 54 TV, Isidore KASHULWE toka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.